Jambo la msingi nitaka kupata pointi tatu, lakini kwa msaada mkubwa ambao wenzetu waliupata kutoka kwa wachambuzi wetu nani, maana unajua wachambuzi, timu ya wachambuzi wana katika wiki iliyopita, uchambuzi wa wiki iliyopita walikuwa wanaisaidia Simba namna gani icheze na Yanga, yaani hakukuwa na wachambuzi ambao wanasaidia Yanga iweze kupata ushindi mzuri kwa Simba. Kwa hiyo asilimia 90 ya wachambuzi walisaidia namna gani Simba inaweza kupata matokeo kwa Yanga, na kwa kiasi kikubwa sana application ya mbinu zile za uwanjani ndio zile ambazo wachambuzi wengi walikuwa wanawashauri wenzetu. Kwa hiyo kwa msaada huo yeah, of course wachambuzi wamewasaidia sana. Wewe angalia wachambuzi wote wanaambia ikitaka Simba apate matokeo kwa Yanga wacheze mfumo huu, wacheze mfumo huu, hapa katikati wafanye hivi, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea kwa sababu wamewasikiliza. Kwa hiyo sisi tunasema tumepata pointi moja, ni muhimu daima, mbele nyuma mwiko. Kesho kutwa Jumatano tunakwenda kucheza na Ihefu kwenye kombe la FA. Wanayanga tukutane pale Benjamin Mkapa kwa wingi, tuisapoti timu yetu, tuwasapoti vijana ili waweze kupambana kuelekea kwenye ngwe inayofuata ya kombe la FA, na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea mkoani Rukwa kule katika mji wa Sumbawanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela kuwakabili Tanzania Prisons. Kwa hiyo baada ya ile juzi, jana kikosi kilikuwa kina mapumziko ya siku moja. Leo vijana wanarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuikabili Ihefu na Tanzania Prisons.
Unasema ni fair challenge, wanamiliki kabumbu Simba, amewekewa BM3, anautanguliza mbele ya Kibwana Shomari. BM3 anaambiwa umecheza foul.